Kwa hiyo kama ni mara yako ya kwanza kufungulia chaneli hii, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike kwa ajili ya kuendelea kusupport kazi hii hapa iendelee kufanyika na clips ziendelee kutumwa mtandaoni kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo pimeni mchanga. Pimeni mchanga tufreshie twende au tuende kwanza tukale. Kwa hiyo tunaendelea kutoa kazi hapa ambazo tunazifanya. Unaweza ukatutafuta kwa namba ambazo tumekuwa tukiziposti. Ingia mtandaoni tu, andika ujenzi unaendelea, utapata namba ya simu. Unaweza ukaona nyumba imekaa vizuri, imenyoka vizuri, ingawa hatujatumia simenti. Lakini hapa juu sasa ndo tunafuta msingi vizuri. Tunaweza tukawekea linta kama inawezekana, lakini sio lazima, inategemea na mazingira unaotengenezewa. Kwa hiyo karibuni sana, karibuni sana. Na mtandaoni ni sehemu ambapo kuna watu mbalimbali wanaotafuta pesa kwa njia ya udanganyifu, wanaweza wakatumia kazi hizi hapa kutuchafulia sisi ili wao wapate maslahi. Kwa mfano, watu wamekuwa wakitumia channel yangu, wanaandika ujenzi unaendelea, lakini sio wa kweli. Kwa hiyo unapoingia kwenye mtandaoni, angalia brand au logo ambayo ndani yake kuna ujenzi unaendelea, ndio utakuwa umenipata mimi. Lakini ukikuta tu ujenzi unaendelea tofauti, hamna logo au ni jina tu la mtu ameandika ujenzi unaendelea, bado utakuwa unaweza ukatapeliwa ukahisi umenitafuta mimi, kumbe sio mimi. Hakikisha unaangalia Jiver Kasigara Kagoma, ujenzi unaendelea, na logo yangu inakuwa na ujenzi unaendelea ndani yake, ndani ya logo. Kwa hiyo ninaendelea kuwasisitiza sana ili mjue. Na bahati nzuri kwenye channel ya TBC TBC1 kumekuwa na kipindi ambacho kinatoa mafunzo namna gani ya kufanya biashara mtandaoni. Maana watu wamekuwa wakitumia njia za udanganyifu kupitia mtandao, wanadanganya watu. Kwa hiyo kuna njia mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika kwa ajili ya kufanya udanganyifu. Kwa hiyo serikali imeona ni vema itumie mbinu nyingine ya kufungua channel ambayo inatoa maelekezo namna gani ufanye biashara mtandaoni. Kwa hiyo jaribuni kukiangalia hicho kipindi, sikumbuki kipo siku gani, lakini kipo TBC na kimekuwa kikitoa maelekezo vizuri namna gani ya kufanya biashara mtandaoni. Simuone tu mtu yuko mtandaoni ukakurupuka ukafanya naye biashara, anaweza akakusumbua akawa tapeli na kadhalika. Unaweza ukatumia mbinu mbadala ukamkagua, je, mtandaoni yupo sehemu gani? Sio ana sehemu moja tu anayopatikana, huyo akisha kutapeli anafuta na brand yake, unaanza kuhangaika. Kwa hiyo tuwe makini sana tunapofanya biashara na watu wa mtandaoni. Hakikisha ufanye biashara na dalali, hakikisha unafanya biashara na mtu mhusika mwenyewe ambaye ndo anatoa maelekezo ya bidhaa yenyewe. Kwa mfano kama mafundi wa mtandaoni, lazima uwe makini sana unapotafuta fundi mtandaoni. Hakikisha unamtafuta fundi mwenyewe na sio dalali. Kwa hiyo nawatakia utazamaji mwema, na unaweza ukashare hii video, ukasubscribe, ukacomment, ukalike pia, utakuwa una support kazi iendelee. Lakini usipo like pia utakosa, usipo share au usipo subscribe utakosa video zote ambazo utakuwa naziposti kwa ajili ya kujifunza na kupunguza gharama katika mtandao na katika ujenzi. Asanteni, asanteni sana, na nawatakia kila la heri na heri ya mwaka mpya.